Namshukuru sana mke wangu kwani yeye ndiyo amechangia kwa kiasi kikubwa mimi kubadilika. Haya ni maneno ya mkali kutokea hapo Bongo anayejulikana kwa jina la Mr Blue Babylon Busy. Mwanamuziki wa Bongo Flava anajulikana kwa Heri Sama Rajab almaarufu kama Mr Blue, Mr Blue Babylon Busy 1988 amefanya mahojiano na BBC na kufunga kuwa kuna kipindi alipotea kwenye mziki kutokana na starehe na kujiingiza kwenye dimbwi la matumizi za dawa za kulevya, huku akimtaja mke wake kuwa ndiye aliyemsaidia kumtoa kwenye changamoto hiyo. Mr Blue anasema, mimi mke wangu namshukuru sana, kwani yeye ndiyo alichangia kwa kiasi kikubwa mimi kubadilika. Alikuwa ananiambia taratibu vitu vya kufanya, na baadaye aliposhika ujauzito ndipo nikagundua naenda kuwa na familia, ameeleza Mr Blue. Mimi wakati naanza mziki nilikuwa mdogo na sikuwa na marafiki, lakini watu walikuja wakijifanya wananijua, wamesoma na mimi. Kwa hiyo ule ushikaji, mtu akichoma na mimi nachoma, mara pombe, nikawa siendi studio. Mimi nimeharibiwa na watu waliokuja baada ya mimi kuwa star. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Mr Blue Babylon Busy, ambaye ni msanii ambaye anajulikana kwamba alianza muziki akiwa mdogo kuliko wasanii wote hapa Bongo, ambapo kwa maelezo na historia inaonyesha kwamba Mr Blue ndiyo msanii ambaye alianza akiwa na miaka michache sana kuliko wasanii wote, lakini pia inaeleza kwamba alianza akiwa form 2, ambapo aliweza kuacha shule akiwa form 2 na hakuendelea tena na masomo baada ya kujipata kwenye mziki. Lakini kwa upande wake Mr Blue ameweza kueleza jinsi ambavyo mke wake kama anavyoonekana kwenye picha hapo aliweza kumsaidia kuweza kujitoa kwenye dimbwi la pombe, lakini madawa ya kulevya na hadi kuwa hapo alivyo.